Mwanamuziki maarufu nchini Tanzania Nasibu Abdul alimaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzake Rayvanny wa kutoka WCB Wasafi Classic Band wamefungiwa na BASATA, Baraza la Wasanii Tanzania, kufanya matamasha na maonyesho mahali popote nchini Tanzania baada ya kukiuka vigezo na masharti pamoja na amri waliopewa na BASATA. Diamond Platnumz pamoja na mwenzake Rayvanny walitoa wimbo ulioenda kwa jina la Nyegezi, lakini wimbo huo ulifungiwa na BASATA kwa maana kwamba BASATA iliusaiti kwamba hauna maadili ya Kitanzania. Baada ya kugundua wimbo huo, BASATA iliwataka watu wao kuondoa wimbo huo katika mitandao ya kijamii kwa baada ya masaa 12. Lakini baada ya masaa 12 kupita, wimbo huo ulikuwa bado ukiwa katika mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube. Ndipo BASATA ikaamua kuwavumilia na baada ya hapo ikaja kuchukua hatua za kuwafungia kufanya matamasha pamoja na maonyesho mahali popote nchini Tanzania.
Nitaenda nje perform tu. Nikiona hutaki ni perform, naondoka nakaa nchi nyingine tu.
Diamond alitoa malalamiko sehemu mbalimbali ikiwemo kwa waandishi wa habari kwamba kitendo cha kufungia wimbo wake ni kitendo si cha kiungwana na kwamba huko ni kukatili juhudi zake za kujikwamua kiuchumi, akisaiti kwamba anaweza kuendelea kufanya kazi yake ya muziki pamoja na kuimba wimbo huo katika nchi nyingine, kwa maana kisheria Kenya, Uganda na nchi zingine wimbo huo unaruhusiwa, lakini BASATA imemfungia katika nchi ya Tanzania.
Nabaki huko na perform nyimbo zangu. Ndio
Kwa hivyo ataruhusiwa tu kufanya show ya wimbo huo katika sehemu zingine nje ya Tanzania. Hata hivyo, Diamond Platnumz siku ya leo ameomba msamaha kwa BASATA na kukiri kwamba alifanya makosa kwa kupiga tena wimbo huo ambao ulikuwa umeshafungiwa, na BASATA imewasamehe na kwamba wataendelea na show zao kutokana na kwamba walikuwa wameshapokea hela kwa baadhi ya makampuni na baadhi ya sehemu ambapo walikuwa wanatakiwa wakafanya maonesho na matamasha mbalimbali. Like video hii, weka maoni yako hapa chini kuhusu BASATA kumfungia Diamond. Nini mtazamo wako kuhusu swala hilo? Na pia usisahau kusubscribe hapa chini. AM News.